Mtazamaji wa Maximum TV kupitia kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, leo hii tumekutana na askofu hapa, atajitambulisha majina yake yote, lakini dhamira kuu ni kuweza kuyajua mambo mazito na makubwa ambayo alishia kuyapitia kipindi cha nyuma. Yeye kwa upande wake anajiita jambazi tena sugu mstaafu kabisa. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba alikuwa jambazi na kashafanya mambo mengi sana kwenye huu ulimwengu mpaka pale ambapo aliamua kustaafu, akaacha, akaokoka, akaanza maisha ya kumtegemea Mungu. So kitu ambacho kinaendelea ni kwamba tutakwenda kumsikiliza kwa upande wake atuambie amepitia hatua gani na zipi na zipi mpaka kujiingiza kwenye masuala ya ujambazi. Baada ya hapo, kipi kilichomsukuma mpaka akaokoka akaachana kabisa na yale masuala, lakini pia jamii inamchukuliaje baada ya kuokoka na anatumikaje kwenye serikali yetu tukufu kabisa ambayo inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anatumikaje katika namna ya kuisaidia serikali baada ya kuwa jambazi mstaafu? Ameachana na hilo swala kabisa. Father, shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Namshukuru Bwana Yesu.
Sasa hivi na miaka 70 ndio.
Nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 1952, Jumamosi kuamkia Jumapili.
Sasa hongera sana.
Amen.
Mara ya kwanza kukufahamu wewe nilikukuta kwenye msiba wa mzee wetu, mzee Mrema, Lyatonga Mrema, na tulizungumza kidogo pale baada ya kuona umejua baadhi ya media ukisema kwamba ulikuwa ni jambazi mstaafu. Tuanze kwanza kukujua majina yako matatu yote, baada ya hapo tukafahamu historia ya maisha yako uliyopitia mpaka leo hii uko hapa.
Mimi naitwa, jina langu naitwa Martin Filipo Mfaume Kimanga.
Kabila?
Kabila Mluguru.
Mluguru. Wa Morogoro hapa.
Yeah.
Nimeona umevaa vazi jekundu. Na kwa kawaida watu wengi, hata baadhi ya bodaboda wale ambao nilikuwa niko nao wakati wanaleta huku baada ya kukutana pale, wameniambia kwamba ndo mara ya kwanza namuona askofu, si ndio, amevaa vazi jekundu. Kwa namna moja ama nyingine watu wakawa na kushangaa. Kwa nini ulichagua kuwa na vazi la rangi hii?
Nimevaa hili vazi la kinabii. Hii ni damu ya Yesu, ni upako. Nimevaa damu ya Yesu. Yeah, ndio maana
Na mara nyingi unakuwa unavaa kipindi ambacho unaenda kwa ajili ya masuala ya kidini zaidi, ama labda unakuwa unavaa wakati wote?
Mara nyingi nakwenda kama, mara nyingi mimi navaa hata kama nakwenda kwenye maombi, sababu huduma yangu mimi huwa nafanya maombi. Nafanya maombi kwenye simu. Nimeshamfanyia mtoto mjukuu wa Kingunge, alikuwa anaumwa Hong Kong, kafanya, nashukuru Mungu amepona. Kuna binti moja anaitwa Eliza Chato alikuwa anaumwa, nimefanya maombi. Kwa hiyo ninapofanya maombi nilichoonyeshwa na Roho kwamba nivae nguo nyekundu.
Ilikuwaje? Tufahamu kidogo wakati Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba unatakiwa uvae. Ilikuwa ni ulikuwa umepumzika ukaiona hiyo njozi?
Huwa naomba. Huwa nafunga naomba na naonyeshwa kwamba unapotaka kufanya fanya hivi, fanya hivi. Kwa mfano nimeonyeshwa hata maji ya mvua, kwamba mvua inapopiga ni kinga ile maji, nitapomwombea mtu anapata uponyaji.
Sawa, tuende moja kwa moja sasa. Sina kufahamu kama jambazi ambaye umestaafu, umeachana na masuala ya kijambazi. Ilikuwaje, ulianzaje kuingia kwenye masuala?
Jina la ujambazi naitwa Athmani Ali. Askofu nimepewa na mkuu wa gereza naitwa Ngoro. Ninapokuwa gerezani kule sitaki mtu, sitaki kuonea onea watu. Sasa kitendo kile yule mkuu wa gereza akamwambia askari mmoja aitwa Gila, alikuwa nani kala sergeant, akamwambia Gila, naomba uniitie huyu nani Athmani Ali, huyu jambazi askofu. Kwa nilivyoita akasema wewe nani rekodi yako inaonekana sio nzuri. Kwa nini huku mbona unaonekana huku tofauti na jinsi kwenye rekodi yako? Nikamwambia mimi kama ningekuwa mtemi ningepiga askari nisije huku. Madamu nimekuja huku mimi mchumba. Kwa sababu huku kuna silaha, kuna malungu, kuna silaha sio kupigia nani nguruwe au ngiri. Ni binadamu wakorofi. Sasa kwa nini nisifanye ukorofi? Alafu sasa hii ni jengo la serikali. Kwa nini unataka kumtesa mtu? Kaja mtu unataka kumtesa, kwani jengo la kwake? Kwa hiyo kitu kama hicho mimi sikipendi. Akaniambia unajifanya askofu, nikamwambia hapana, mimi sipendi. Ndio toka siku hiyo akamwambia Gile, nikapewa uongozi, nikawa mkuu, nikawa nani mnyapala wa sio namba 5, alafu nikapewa uongozi wa kusimamia, yani kufunga, yani watapofunga, yani katika kufungia mimi natembea na wao. Walinivika nguo zile kama askari, kwa hiyo nikawa natembea, wakashafunga tayari, nikifunga tayari tukifanya hesabu, alafu ndo nakwenda kunifungia mimi. Mimi baada ya tukio kufanya tukio la kupigana na girlfriend wangu, mimi nilikuwa nafanya biashara, kwanza nilikuwa nafanya biashara ya kuuza magazeti. Mwaka 71 ndo nikaacha, nikawa nafanya biashara ya kuuza vyombo. Sasa nilipouza vyombo nikawa tunakaa Mwananyamala Kisiwani, nikagombana na girlfriend wangu. Kwa hiyo nilipogombana na yule girlfriend akaenda polisi. Kwenda polisi hapana. Nilianzisha kikundi kinaitwa 6 Battalion. Sasa hivi wanaita Panya Road. Mimi kilikuwa inaitwa 6 Battalion.
Hiyo kabla hata hujawa jambazi huyu tunamjua sisi.
Basi baada nani, baada nani, wakati huo sijawa jambazi.
Bado uko ni kijana tu mdogo kwenye
kijana mtaani tu. Tukaanza kundi inaitwa 6 Battalion.
Sasa Panya Road.
Kwa sasa hivi sisi tunaita panyarodi.
Sasa wale vijana tukawa tunatumia, tunakwenda kwenye nyumba wa haya wa wanafanya biashara zile. Sasa sisi tunakwenda kule, anaingia mtu kule ndani kwamba anajifanya anakwenda kufanya tendo la ngono. Kwa anapoingia mle ndani sisi tunamvamia pale, tunaingia mle tunavamia, tunapola zile hela. Kwa Yani kijana anakwenda anajifanya kama anakwenda kufanya tukio la mapenzi mle.
Mlikuwa mnavamia kwa haya? Okay. Unasemea sehemu zile ambazo wa dada zetu, mama zetu wanashughulika na biashara za
Biashara kuuza miili yao. Sasa tunakwenda kule, mmoja anaingia mle ndani. Akishaingia mle ndani ya sisi tunaingia tunavamia ile ndani. Tukishavamia sisi tunamnyang'anya zile hela. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunafanya hilo. Tukanafanya Manzese, Mwananyamala nini. Sasa kuna binti moja, mimi ndio kiongozi wa hiyo Six Battalion.
Na wewe ndio ulikuwa kiongozi wa kundi.
Sasa baada ya nani, kuna baada ya kutokea kuna mmoja akaa ananifahamu. Alivyonifahamu yule sasa, huyu si nani huyu si nani, huyu si Martin huyu. Anafanya vitu kama hivi. Ndio akaenda Oysterbay. Kwenda Oysterbay akanikamata. Alivyonikamata ndo kanipeleka Keko. Keko ndo kakutana nao sasa. Kakutana nao mabingwa sasa hao. Hao majambazi wenyewe nikakutana nao. Ndo akaambia wewe unafanya vitu vya kijinga kijinga. Wanajiita kumchungulia mwanamke chooni. Hiyo kesi ya kumchungulia mwanamke chooni. Fanya vitu vya msingi, wewe sio kawaida. Kama maisha kikundi Six Battalion, kwa nini usifanye mambo makubwa kama haya? Nini ambaye unachukua silaha unaonesha na nini? Basi
Kwa nini wewe ulianzisha sasa hilo kundi la Six Battalion?
yani tulikuwa tunapola pola vitu mitaani.
Maana yake ulikuwa ni mtukutu.
Watoto watukutu.
Ulilelewa na wazazi wote wawili?
Mimi babangu, mimi nilizaliwa na dadangu. Ndo alinichukua kuja kunilea Manzese. Alinunua Manzese mwaka 58, walinunua Manzese mwaka 58 shilingi 4. Shemeji yangu alikuwa dereva taxi. Na watu walikuwa wanajua pale Manzese kwamba mimi ndo babangu na wale ndo na bibi mkubwa yupo. Hata mkimtaka kutoa ushahidi atashuhudia. Basi yeye ndo akanichukua mimi kutoka nyumbani kule, maana shule nilikataa. Nilikuwa na akili shuleni lakini nilikuwa sitaki kwenda shule.
Yaani ulikuwa tu mtukutu kwa lugha rahisi.
Yaani nilikuwa mtukutu shuleni, nilikuwa nakataa, nilikuwa naongoza shuleni mpaka walimu wakawa wanalia, mpaka babangu akanipeleka nani polisi kuniweka ndani. Mjomba wangu akaniambia, mwache bwana, kwa sababu mjomba wangu alilisi mali za babu yangu. Babu yangu upande wa mamangu alikuwa ni Mzambia. Walipokuja wazungu wakamchukua wakamfunza kazi ya ujenzi. Kwa alivyo staafu wakampa mali nini, wakamjengea nyumba, wakampa na mali mbuzi na nini. Kwa hiyo nikasema sasa kwani mimi nisome nini? Wanasema si maskini. Lakini Waluguru tunalisi kwa mjomba. Kwa hiyo sasa mimi tunaishi na mjomba wangu. Kwa hiyo baba alivyonipeleka ndani akasema huyu ana akili, sina nini. Kwa hiyo nilikuwa na akili. Kwa hiyo tukaambia sasa tumwache, kwani lazima kusoma?
Lakini tu kwa sababu ya
Kwa hiyo nikana kwa mjomba kuuza duka. Sasa mjomba, kumbe majambazi wakaja wakapiga Fatuma, wakaja wakapola vile vitu. Kumbe hela alikuwa apeleke benki anaweka kwenye mami. Wakatupa mabapa, wakachukua zile hela zote.
Watazamaji, kwa lugha rahisi, Fatuma ni yale mawe makubwa bwana ambayo wanapiga kwenye milango.
Wale makubwa ya kupigia mlango.
Kwa kipindi cha nyuma alikuwa anaita Fatuma. Sijajua kwa sasa hivi anahitaje, lakini kwa kipindi cha nyuma alikuwa anaita Fatuma. Tukiendelea kuongea taratibu, nataka nifahamu baada ya kukamatwa ukaenda polisi pale ukakaa mahabusu. Mahabusu ulikaa kwa muda gani?
Na kule Mabusu nilikaa kama miezi mitatu.
Miezi mitatu. Na ulivyofika pale walijuaje kama wewe ni mtu mtukutu unafanya matukio?
Jinsi walivyoniona na ile tukio lililokwenda nalo. La hiyo ni Six Battalion. Sasa hivi ni Panya Road.
Kwanza hilo neno 6 Battalion lina maana gani?
Yani watu sita. Six Battalion watu sita, yani waanzilishi.
6 inajulikana kama ni namba 6. Hiyo battalion ni nini?
Battalion sasa tunajua mambo ya kijeshi tena, mambo ya kikomando.
Kama kujiita.
Kujiita Six Battalion.
Sawa, ulivyofika pale ulikuona kutokana na historia yako, ulikuta wako watu wangapi ambao walikaa na wewe mule ndani mahabusu?
Kwa kweli sio wengi, nilimkuta pale Madegwa, alikuwa Madegwa, alikuwa na mzee Rashid Mamvi, Bakari Loya na Msomali. Ndio wanne.
Watatu. Wanne.
Ndio kanikuta kule, wakalivyoniona tu nini na nini, ndio nikaanza kuongea nao, kukaa nao, tukaanza kuongea kama marafiki nini. Kasema basi ukitoka njoo nani, njoo ili
Njoo tuje tukae.
tushirikiane. Nikamwambia sawa.
Share sasa na sisi hapa, nataka tusikie ambacho mlikuwa mmekiongea.
Kijinga kijinga hayo.
Nataka sasa unisimulie ambacho mlikuwa mmeongea pale. Walivyokuita, cha kwanza walikuuliza nini na ukawa unajibu nini?
Wao walichoniuliza, bwana, kwa nini unakuja unafanya vitu vya kijinga kijinga, unakamata wanawake, mnaenda kuwabaka wanawake.
Ulishafanya hicho kitendo cha kubaka na?
Sikuwa nakamata wanawake mitaani, tunakamata. Nikimpenda mwanamke akiwa mzuri, namchukua mimi na kwenda naye nyumbani kwangu.
Kwa kumkamata kilazima.
Kumkamata kilazima. Lakini sasa nikishamwona yule mwanamke mzuri naambia, huyu hawezi kufanya, huyu niacheni mimi bosi wenu. Kwa hiyo mimi namchukua mimi anakuwa nakwenda naye nyumbani.
Nilikuwa muogopi serikali.
Sasa kipindi hicho sio kama unavyojua ndugu yangu.
Serikali ipo kipindi chote, ndio maana nauliza.
Lakini bado kipindi hicho ilikuwa yani ilikuwa ndio maana mwaka 76 Nyerere kama unakumbuka alitangaza kwamba serikali imeenda livu, sasa imerudi. Ndio tukaanza kufanya operation ya kukamata wahalifu.
Mwaka 76 Nyerere alipotangaza. Baada ule uhalifu kuzidi.
Kwa kabla ya hapo ilikuwa utawala.
Ilikuwa lakini baada nani uhalifu ulipozidi ndo akatangaza vita. Ndo watu wanakamatwa.
Sawa. Mlichokuwa mnaongea ndo mkawa mnazungumza sasa.
Baada tukaongea, nilivyotoka nikakutana nao ndo tukaanza.
Wapi huko?
Kwa mzee Mamvi nyumbani kwake.
Wapi?
Manzese.
Manzese. Mlikutana majira saa ngapi?
Mtaa ulikuwa unaitwa Mvuleni.
Aha.
Mtaa Mvuleni.
Mtaa Mvuleni. Ilikuwa ni majira saa ngapi mlikutana?
Ilikuwa jioni.
Jioni tu. Ulivyokuwa umeongea nao kule mahabusu mpaka mkaja mkatoka, ulikaa miezi mitatu umesema, mpaka mnakuja unatoka, haikukuumiza akili kwamba mimi bora mbona nishazoea kufanya kazi za huu panya road?
Mimi jinsi walivyonielekeza kwa kweli nilisikia shauku ya kuingia kwenye.
Wenyewe walikwambia nini walivyokushawishi? Sawa, walikwambia wanafanya biashara za ujambazi, lakini kuna vitu ambavyo walikwambia kama sehemu ya matamanio huko na hapa mimi naingia. Ilikuwa ni vitu gani?
Si ni pesa.
Kwamba
Unakuwa unatumia silaha unaonyesha mnachukua pesa.
wao kuuliza hata silaha mbona mimi sina labda.
Silaha si wanazo wao. Sasa niulize ni wakati silaha wao wanazo. Silaha.
Ulivyokuwa unawatazama walikuwa wamekaa kiajabu ajabu labda na kwa kawaida.
Ni watu wa kawaida tu. Yaani watu wako vizuri.
Wao walikuwa na miaka 20 kipindi hicho, wao walikuwa kama makadirio umri gani?
Hao walikuwa kidogo kwa wengine kwenye miaka kama 35. Kwa mfano kama mzee Mamvi alikuwa kwenye kama kwenye 40, kama kwenye 45 Mamvi. Lakini Madegwa kwenye kama 30, Msomali kama kwenye 28 hivi. Walikuwa ni vijana tu kama nilivyo mimi.
Sawa, ikafika siku mkaenda mkakutana.
Tukakutana, tukapanga kazi, tukafanya kazi. Sasa walivyoona nilivyokwenda front ile kazi, walinipenda sana.
Siku ya kwanza mlienda kwenye kazi gani kama unaikumbuka?
Tumeenda kwenye hii ndo nani kupiga Fatuma hiyo jiwe.
Wapi?
Karibu na nyumbani kwangu.
Karibu na nyumbani kwako?
Na nyumbani kabisa, mpaka kwenye nyumba yetu tulikuwa nakaa, kulikuwa na duka la Wazalamu.
Kwa nini mliamua kuanzia kwenu?
Sasa si kuna duka? Sasa
Kwani maduka iko sehemu moja?
pale ndo maana tuchukue pale.
Wewe ndo ulisema ulianza ulitoa
Ilionyesha kuonesha pale. Kwa hiyo tukapiga Fatuma na mzee wangu akatoka. Nilimuona mzee wangu, nilivyomuona mzee wangu nikampelekea, nikamtumia nani? Nikapiga nani? Nikampelekea nani bunduki?
risasi.
Risasi, nikampelekea risasi kwa sababu akiniona sasa angepiga kelele. Sasa
Ulipeleka risasi kivipi? Yaani ulipiga risasi?
nilimpelekea kichwani, nilimpelekea risasi. Kwa bahati ikapita kichwani.
Dhamira ilikuwa unataka umuue
Sio kumuua, ili kumtisha ili akimbie. Kwa sababu akiniona yule akinigundua sangesema wewe mbona shemeji yangu, lakini mimi ndio leo kana nafikiri kwamba yule ndo babangu, sababu yeye ndo alinilea mimi.
baba yako mzazi.
Mzee Ali.
Ulikuwa na roho ya kikatili. Yaani ndio umeanza shughuli.
Yule angenitambua mimi kwa vuti sangepiga kelele.
Kwani hukuvaa maski labda usinge?
Mimi sikuvaa maksi yote wakati huo.
Kwa nini sasa mnaenda kupiga matukio afu?
Ni kawaida tu. Tukapiga jiwe, tukapiga jiwe, tukaingia ndani, tukachukua.
Yaani kupigia tukio
Sasa nilivyotoka pale wakati mimi ndo nimesimama, yani mimi ndo nilikuwa na gadi ile shughuli. Ni kama ni mlinzi wa ile shughuli. Sasa nikamwona mzee sikatoka.
Alitoka kwa, ilikuwa ni majira saa ngapi pale?
Ilikuwa usiku kama kwenye saa 8, saa 9 hivi.
Wa saa ngapi? Saa 8 saa 9.
Usiku. Sasa
Alikuwa ametoka kama mtu ambaye anaangalia kuna tukio gani nje.
watu wanapiga kelele salama atoke. Sasa mimi nikamuona sababu tulikuwa jirani. Nilivyomuona tu nikaona yule mzee akinigundua tu. Mimi nikapiga nikampelekea nani? Risasi. Peleka risasi yule mzee akaanguka. Akabiduka biduka yule mzee. Mimi kichwani.
Ilipitia wapi unasema? Sasa wewe uone kama pale ulikuwa unampiga.
Yaani mimi nilikuwa na shabaha kama Lenjimeni. Yaani Mungu yani sijui Yesu aliniandaa vipi. Yaani nilikuwa na shabaha kama yaani kichwani kichwani, kifuani ni kifuani.
Ushakumpiga mtu risasi?
Nishamvunja mtu mkono. Nani mblati. Anataka kuja, alikuwa kuna panga. Usije huku. Akawa anakuja, usije akawa anakuja. Nikapeleka. Nikavunja mkono mwingine, nikavunja mguu.
Ulikuwa nani alikufunza hizo silaha au labda mlivyokutana?
Watu na viongozi tulikuwa nao kwani
Kwa maana yake kabla ya tukio ni mlivyokutana, si ndio? Mlikaa ukaanza kufundishwa kwanza.
jinsi ya kufuatua nini na nini. Na mimi nikaelewa mapema.
Ndani siku ngapi ilikuchukua mpaka kaelewa?
Haina muda kuonyesha tu kwamba ukitaka ukishika hivi na ukiweka risasi ukifanya hivi risasi inatoka.
Kwa makadirio ni siku hiyo hiyo.
Nilikuwa mwepesi sana, nilikuwa mwepesi sana. Yaani nilikuwa mwepesi, nilikuwa mwepesi. Kuelewa kitu.
Ehe, sasa ukarusha bana target yako, lakini ilikuwa unataka umpitishie kwa kichwani au?
Nilikuwa nimpitishie tu, nimtishe ili akimbie asinione, kwa sababu angeniona sasa angepiga kelele.
Kwa hiyo akadondoka akapiga mawe.
Ondoka pale asubuhi nikaja mimi. Wakati ninapopata hela mimi nanunua vyakula napeleka.
Pale mlitoka na shilingi ngapi?
Hela nje sasa mimi nimesahau kipindi hicho, ni muda mrefu sana.
Inaweza kazidi hata milioni.
Ilikuwa kama kwenye 800,000 na vitu tulichukua hivi. Lakini hela kipindi ni hela nyingi.
Ni hela nyingi. Kwa hiyo ukaona hii kazi.
Sasa nilivyochukua pale nikaenda nikarudi pale nikanunua vitu. Akanambia da, mimi sikwenda kazi, alikuwa anafanya kazi Tanganyika sana.
Hiyo maana yake baada ya tukio la saa 8 usiku, kesho asubuhi yake ndo kaja. Ulienda majira saa ngapi?
Nikaenda asubuhi kuwapelekea nani, nikanunua asubuhi mapema kabisa asubuhi nikapeleka nani sukari nini kwa katuli nani sembe ilikuwa inauzwa kwenye mifuko ile sembe ya mifuko.
Makadirio majira ya saa ngapi?
Nikanunua katuli moja, kanunua sukari, Nikawa napelekea pale.
Yeye ulimkuta anafanya?
Nikamkuta pale akasema vipi? Kasa bwana vijana walikuja hapa, watu walivamia hapa, majambazi walivamia, wakapiga juu. Sasa mimi nilivyotoka tu, yani niliona yani risasi imetoka chini, nimeona baba, nimeona kwamba ameniua. Nikabiduka biduka mpaka mkojo ukanitoka. Nikamwambia siku nyingine usitoke. Sasa unafikiri nitatoka? Nikamwambia kwa sababu ukitoka wale wakikufananisha, wanaweza kukufananisha wale, hawezi kuacha ama kuwe, kwa sababu unajua unaweza ukatoa ushahidi. Kwa sababu baba sitatoka tena.
Na kwa mfano ungegundua kwamba amekujua ungemuua? Kwa mfano ungegundua kama amekufahamu, ungemuua?
Sasa utamwacha?
Sasa hapa tunaongea mimi na wewe sasa.
Utamwacha?
Mimi nakuuliza wewe.
Sasa utamwacha? Ukimwacha sasa kutoa ushahidi.
Kwa maana yake ungemuua.
Si ndio maana yake? Sasa utamwacha.
Lazima ungemuua.
Sasa utamwacha? Jambazi
Alikuwa katili sana. Najaribu kukunali.
Sasa utamwacha, ukimwacha sasa kutoa ushahidi kwamba nilimwona fulani.
Kwa maana yake kwa upande wako wewe, kwa mamlaka yako wewe, kwa kipindi hicho, kama ingetokea amekuona lazima ungemuua. Bila kujali hata kama ingekuwa ni mama yako.
Hata kama ni mzee wangu.
Hata kama ingekuwa ni mama yako, unajua baba na mama tofauti.
Sasa najua sasa. Sasa utamwachaje?
Hata mama yako ungemuua.
Kama simu lakini ningekuja mapema usiku ningeambia bwana mimi kazini nilikuwa mimi kwa usitoke ukaenda kutoa ushahidi na kumaliza. Ningemwekea mikono lazima.
Sasa ilikuwa inatisha. Ilikuwa inatisha sana. Kwa maana yake haukuwa na uoga labda kuhisi kwamba labda inaweza kuwa hata kuna mtu alikuona kwa dirishani ile asubuhi wakati unakuja?
Sasa kwanza mimi ufahamu wangu, shahidi yeyote kwenye kesi yangu namuua. Yaani navaa baibui kama mwanamke, namfuata pale, nagonga mlango, nakwenda nagonga mlango, namgongea dirishani, akiinuka dirishani kule nampelekea silaha. Namaliza.
Ushakuua?
Sasa kwani kuua sasa naua mimi unajua mwenyewe.
Umeshawahi kuua? Umewahi kuua mtu?
Sasa kuua mtu kwani tatizo?
Ndio maana nakuuliza, sio tatizo kwako. Lakini kwa upande wangu mimi kwangu ni ngumu sana.
Sasa kwako ni ngumu.
Nauliza sasa kwa upande wako.
Sasa akija kuniambia kwamba kwani wakati najieleza Chentini si nimeeleza kwamba nimeshajieleza. Kwani tatizo? Chentini mimi si nilikuwa nahojiwa, kwani wewe kwanza kunihoji? Si Deni Mandela alionioji mpaka nikapata mfadhili Marekani. Sawa, sasa hata kama sasa si nishai kuongea kwamba nishai kuua. Sishai kuongea kwamba nishai kuua.
Sisi mimi sifahamu.
Sasa nishakwambia kwamba hiyo ishai kutokea kwangu. Wewe unalete mali utaki kutoa au unakuja huko napanga. Unataka kunijaribu mimi nikuache? Kwani maskari wanafanyaje? Simama utaki, simama utaki, watakuacha?
Wanakugusa hata miguuni.
Lama wakuue. Kwa nani anataka kufa?
Sawa. Mimi nataka sasa nifahamu kwa upande wako ushakuwa watu wangapi?
Sasa mimi hiyo
Hayo maisha ushayaacha.
bwana, mimi ni kwenye robbery moja tu ndo mtu alipigwa risasi ya kichwa. Mlati. Wakati tulikuwa tunachukua pesa Mlati ule akatoka usiku akaja akana kuja na panga, ndo alikuwa nani tanibu wa nani wa Tanganyika Breads, ndo nikampiga kichwa.